Ya, ndugu zangu wanahabari, mimi naitwa Charles Mwakipesile. Ni kada wa Chama cha Mapinduzi, na kwa maana kwa nafasi zangu ndani ya chama, mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya, nayewakilisha kutoka jiji la Mbeya, lakini pia ni mjumbe wa mkutano mkuu taifa ninayewakilisha jiji la Mbeya kwenda taifani. Nimekuombeni tuzungumze siku ya leo hapa mambo mawili matatu kuhusiana na miaka mitatu ya uongozi wa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia ndiye mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Wako wengi sana wamejaribu kuzungumzia masuala haya, na ninataka niwapongeze sana wale ambao wamezungumzia kwa ukweli ya mambo ambayo ameyafanya mama huyu. Lakini pia nataka niwaombee radhi na toba, kwa sababu tuko kwenye mwezi mtukufu kwa maana ya Kwaresma na mwezi wa mfungo kwa wenzangu Waislamu. Niwaombee msamaha kwa wale wengine ambao pasipo kuogopa kwamba tuko kwenye mwezi mtukufu na tuko kwenye Kwaresma, wamepotosha na kuzungumza uongo, wameshindwa kuzuia aibu yao na kuzungumza ukweli wa aliyoyafanya mwanamama huyu kwa ujasiri mkubwa. Nataka niwakumbushe ndugu zangu wa Tanzania na wanahabari kwamba mama huyu kwanza lazima tumshukuru Mungu jinsi ambavyo alitupa katika kipindi kigumu. Tarehe 17 mwezi wa 3 2021 tulimpoteza rais wetu wa awamu ya 5 Daktari John Pombe Magufuli. Na baada ya hapo nakumbuka kwa mujibu wa katiba, yeye akiwa makamu wa rais, katiba ikamtaka yeye ndiye ashike mikoba ya kuiongoza nchi hii. Na mnakumbuka tarehe 19 aliapishwa kuwa rais wa awamu ya 6 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ilikuwa ni katika hali ngumu sana, kipindi kigumu ambacho hukutegemea, jambo limetokea ghafla. Kumbuka kwamba huyu mtangulizi alikuwa ameshashika barabara kwa ajili ya mipango yake aliyokuwa nayo na miradi mingi ameanzisha. Watu tulikuwa na hofu kwamba miradi itaendeleaje. Iko miradi ya barabara ilikuwa imeanza, itaendeleaje? Mradi wa treni iendayo kasi ilikuwa ndo kwanza mradi unaendelea, utaendeleaje, utakamilikaje? Miradi ya umeme itakamilikaje? Miradi viwanja vya ndege vilikuwa vinakarabatiwa, itaendeleaje? Lakini mradi wa kuendeleza ununuzi wa ndege kwa ajili ya kuwapunguzia shida walizokuwa wanazipata Watanzania, watu tulikuwa na maswali, itaendeleaje? Lakini tukumbuke tulikuwa bado tuko kwenye wimbi la ugonjwa wa corona, ilikuwa tunajiuliza tutatokaje? Miradi mikubwa ya elimu iliyokuwa imeanzishwa itaendeleaje? Nataka kusema Mungu alisikia kilio hiki cha Watanzania. Amefanya mambo makubwa sana huyu mama. Amefanya mambo makubwa katika kila sekta. Nikianza tu katika sekta moja, sekta ya elimu, Mama Samia amefanya mambo makubwa sana. Na moja ya jambo ambalo halitasahaulika kwenye sekta ya elimu ni pale ambapo kwa urafiki na mahusiano aliyokuwa ameyafanya makubwa na nchi za nje, wafadhili wetu walitoa pesa ili ziende kusaidia kwenye mradi wa kudhibiti corona, kwa maana ya kwamba zitusaidie kununua vifaa ili watu wasipate madhara. Yeye akafika mbali zaidi, zile pesa alizipeleka, ndugu zangu wanahabari mnakumbuka, akazipeleka kwenye mradi wa ujenzi wa madarasa, ili unapozungumza kwamba corona haihitaji mrundikano wa wanafunzi wengi, yeye alilitibu hilo kisayansi. Zile pesa zikaenda zimejenga madarasa mengi sana, zaidi ya madarasa 15,000 alijengwa, mnakumbuka. Meandika sana kwa ripoti hayo. Nani asiyemjua Mtanzania kwamba kila kona ya nchi hii kuna madarasa ambayo mimi ningesema tuyaite Samia Class, yanang'aa, yanameremeta. Ameboresha, kuna vitu vingi sana, na madarasa yalikuwa yanajengwa sambamba na ujenzi wa vyoo ambayo ilikuwa inasumbua, ujenzi wa ofisi, lakini madarasa yalikuwa yanakamilishwa na madawati yake ndani. Habari ya watoto kukaa chini imefutika kutokana na hekima kubwa aliyoifanya mwanamama huyu. Hapa Mbeya, nani asiyejua kwamba ni kipindi hiki cha Mama Samia mradi mkubwa wa Four Ways umeanza kutekelezwa kipindi hiki? Nani asiyejua kwa Mbeya hii ndipo mradi mkubwa wa maji? Ndugu zangu wanahabari, mnafahamu kutoa maji kutoka Mto Kiwira kuyaleta huku ili asambae mpaka Songwe kule. Nani asiyejua haya? Leo unasimamaje kukosa kuzungumza habari ya kumsifu huyu mama kwa kuzungumza hiyo? Hilo ni eneo la miundombinu, lakini liko jambo ambalo linapigwa kelele na dunia nzima. Mama huyu mimi namuita rais wa kwanza, amekuja ametibu jambo la demokrasia kupitia zile fohara zake anazozungumza maridhiano.
Rebuilding anapozungumza zile habari ya kusameheana na kukaa kuzungumza. Mama huyu ndiye pekee ambaye ameonyesha kwa Afrika kuwasamea wapinzani kesi zao walizokuwa nazo mahakamani. Leo hii wako huru. Mikutano ilikuwa imezuiwa awamu iliyopita, lakini kaifungulia. Wanakosaje kuzungumza haya? Aibu hii inawatoka vipi? Wanashindwaje kuzungumza wapinzani habari hii kwamba sasa tumefunguliwa kipindi cha mama huyu, na amewafungulia, amewapa jukwaa la kumtukana yeye. Kwa nini tusifikie kipindi? Ndio maana nimesema ninawaombea toba hao wenzangu ambao wameshindwa kuwa wakweli kumsifu huyu mama kwamba katika kipindi cha miaka mitatu ameifungulia demokrasia. Na tumeona hakuna mpinzani ambaye amesimama akamtukana mama huyu ambaye amekamatwa. Hakuna. Wanazungumza kwa uhuru, ambao tunawaona kabisa. Kwanza wengine wamefutiwa kesi, hilo ni moja. Lakini la pili, kuna wengine walikuwa wamefungwa wako ndani, wameachiliwa, wanaendelea na shughuli zao. Wako watu walikuwa wamekimbia nchi, leo hii wamerudi kwenye nchi zao Tanzania. Na sio kukimbia nchi tu, walikimbia nchi na wengine wakidai mishahara, walikuwa wabunge na nini. Mama ameruhusu walipo. Nchi hii haiwezi kuwa ni ya walalamikaji tu. Nchi hii haiwezi kuwa ni ya watu wasio na shukrani. Lazima tuwe na shukrani kusema Mungu alitupa rais katika kipindi ambacho kinahusika. Kama kuna watu watalalamika kwamba waliumizwa na rais aliyepita, sasa Mungu alisikia hicho kilio, ameleta rais ambaye ametibu vidonda vya hao watu. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tunajivunia hilo kwa sababu kwanza Rais Daktari Samia Suluhu Hassan sio mgeni kwenye nchi hii. Kuna watu wanajisahau, wanaposifu yaliyofanyika nyuma wanasahau kumtaja yeye, alikuwa ni makamu wa rais. Na naye nawakumbusha siku ya leo Watanzania kwamba Samia alikuwa ni makamu wa rais tulipokuwa tunamchagua Dr. John Pombe Magufuli 2015. Na mimi kama mjumbe wa mkutano mkuu taifa, anapotaja jina la mtu atakayekuwa mgombea mwenza, nilikuweko pale na tulipiga kura za kumthibitisha. Kwa Samia hajaingia leo, anaijua nchi hii. Ukisifu maendeleo yaliyopatikana kipindi kile, lazima umtaje yeye, kwa sababu alikuwa ni namba 2. Kwa alichofanya kutoka kuwa namba 2, alipopewa kuwa namba 1, kaendeleza yale ambayo alishiriki kuyabuni yeye pia. Huwezi kuwa rais hapo usishirikiane na makamu wa rais, ndugu zangu wanahabari. Utakuwa wewe sio binadamu. Rais anashirikiana na makamu wa rais ili mambo yaweze kwenda. Kwa nataka kusema kwamba jambo la demokrasia amefanya mambo makubwa sana. Lakini tunapozungumza sasa kuipeleka nchi, kuifungua, ni pamoja na kuboresha viwanja vya ndege. Haitoshi. Tumeona juzi katika kipindi chake ni ndege ngapi zimeingia. Ndege nyingine imeingia juzi, Boeing 737 imeingia tena kwa awamu nyingine. Ni vitu ambavyo Samia anavionyesha kwamba mipango iliyokuwa inapangwa awamu iliyopita alikuwepo na yeye anaendeleza na anabuni na mingine mikubwa. Hilo ni mojawapo kwenye hilo eneo.
Jeko Auto Spare ni wauzaji wa vifaa vya magari aina ya Mitsubishi, Fuso, Toyota, Nissan na Isuzu. Tunapatikana Soweto, Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 36 34 61 au 0757 74 51 12. Jeko Auto Spare, tunalipenda gari lako.